Kwanza ni kwamba tulikuwa kama alivyoeleza mkuu, tulikuwa tumekubaliana katika Afrika Mashariki kwamba sasa tutoke kwenye hii reli nyembamba, hii meter gauge, tuende kwenye standard gauge. Nakumbuka na mkutano wa mwisho tulifanya Nairobi pale, tukawa tumekubaliana kwamba sasa kila nchi waende kwenye reli hiyo. Wakati ule tunazungumza Afrika Mashariki, sisi ndio tulikuwa tumekushaanza. Wakati mawasiliano yalianza Mzee Mkapa na Rais Kagame, na tukachukua kampuni ya Kimarekani, nadhani Burlington Santa Fe kama jina sijalisahau sawa sawa. Huo ndio walianza hiyo kufanya feasibility studies ya kutoka Dar es Salaam Isaka kwenda Kigali. Cause ni mzigo mkubwa. Maana hata ile stretch tu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigali karibu bilioni $5. Kwa hiyo ni pesa nyingi. Kwa hiyo ilikuwa kazi kubwa ni namna ya kunania kwanza kukamilisha hizo studies zote zinazohusu ujenzi wa reli, baadaye kupata pesa. Ndio maana sasa kwamba waliotufuatia hasa John Magufuli kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza mradi huu, tulisema jambo kubwa. Faida zake ni nini? La kwanza ni kwamba ukiwa na reli nyembamba kama ile, treni haziwezi kwenda mwendo wa kasi zaidi. Mwendo wa kasi unakwenda kwenye treni pana, reli pana kama hii. Na hii ni reli ambayo unaweza kufunga mabehewa yenye urefu wa kilomita 1. Unafunga mabehewa yenye urefu wa kilomita 1. Unajua wakati ule wataalamu walipokuwa wananiambia hivi nilikuwa siamini, lakini siku moja nilikwenda Marekani, Houston pale, ndio nikaona treni yenye urefu wa mabehewa ya zaidi ya kilomita 1. Maana kutoka pale Houston unakwenda airport ndio unapita reli. Ndio nikaamini kwamba kumbe kweli unaweza kufunga mabehewa ya urefu wa kilomita 1. Sasa mabehewa ya urefu wa kilomita 1 ndio maana wanasema ina uwezo wa kusafirisha mizigo mingi, ina uwezo wa kusafirisha abiria wengi. Sina kama kwenye abiria wanafunga kwenye urefu wa kilomita 1, lakini una uwezo wa kusafirisha mizigo mingi. Lakini ukishakuwa na treni hii, treni inakwenda kwa kasi zaidi kama tulivyosikia. Huwezi kwa ile treni ile ya reli yetu ile yenye upana mpana. Kwa hiyo kutoka safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza itachukua muda mfupi zaidi kulikoni ilivyokuwa kwa reli ile. Maana tumeambiwa nadhani inakwenda kilomita 160. Kilomita 160, hakuna hata gari moja inayokwenda kwa kilomita 160. Sasa kama gari zinakwenda kwa mwendo wa kilomita 80, zinachukua mwendo wa saa 12 kufika Mwanza. Hii inayokwenda kwa kilomita 60 ambayo haipishani na mtu, haipishani na gari nyingine, itachukua muda mfupi zaidi. Kwa hiyo ndio nasema kama alivyosema waziri pale Kalemani ni kwamba unaweza ukaenda Dar es Salaam na Morogoro hata mara tatu mara nne kwa sababu ya kwa hiyo kasi yake. Inabeba mizigo mingi, inabeba abiria wengi, inachukua muda mfupi zaidi kusafiri. Na pale mwanzo tulipokuwa tunafikiria reli hii, sisi hatukuwa tumefikiria kuweka umeme. Tunasema miongoni mwa mambo ambayo nyongeza kubwa ya maana aliyofanya Rais Magufuli ni kuingiza kwamba reli hii iweze kuwa na umeme. Ukishaweka umeme ndio unasafiri, treni inasafiri kwa kasi kubwa zaidi.